Kwa mtu ambaye anatumia mafuta, manake diesel na gharama ya mafuta yalivyopanda, na sisi mkakati wetu ni kuhakikisha miradi ile yote ambayo inatumia diesel engine tunaondokana nayo, tunaweka sola au aidha umeme wa REA ili kuhakikisha kwamba gharama zinakuwa nafuu. Kwa yule ambaye anatumia mafuta ya diesel, ambao walikuwa wakiuza maji ndoo shilingi 100, sasa hivi tumewaambia watauza kwa shilingi 50. Kwa hiyo kama alikuwa anatakiwa alipe unit shilingi 5,000, sasa atalipa kwa 2,500. Piga makofi mengi sana. Huyo kwa diesel. Lakini tukasema kwa mtu ambaye anatumia nishati ya umeme wa jua, maana yake gharama lazima zishuke. Huyu alikuwa naye akilipizwa shilingi 100. Kwa hiyo kwa unit alikuwa akinunua shilingi ngapi? Shilingi 2000, shilingi ngapi? Shilingi 5,000. Sasa hivi atanunua maji ndoo shilingi 30. Kwa hiyo shilingi 30 kwa unit moja, maana yake atanunua kwa 1,500. DG anatueleza si maeneo yote atatumia pampu, kwamba miradi yetu ya maji si miradi yote ambayo itakayotumia pampu. Kuna huu mradi wa mseleleko, maana yake hauna haja ya kutumia pampu. Kwa nini mwananchi anunue unit moja shilingi 2,500, 5,000? Haiwezekani. Akatuambia katika hapa kwa mseleleko mwananchi atanunua maji ndoo shilingi 20. Kwa sababu kwanza hiyo hata hiyo shilingi 20 kwanza haipo. Au ipo? Mimi nikiniambia leta shilingi 20 haipo. Lakini hii yote ni kwa ajili ya kutengeneza unafuu kwa wananchi wetu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Anasema hapa DG kwamba umeme wa TANESCO ambao tunaweka pale hela, labda tumeingiza luku yetu kijijini, tumejichanga, mwananchi pale maji atanunua ndoo shilingi 40. Haya ni mapinduzi makubwa sana. Anaenda mbali zaidi, si maeneo yote kule vijijini kwamba watatumia labda mseleleko, lakini kuna wengine wanatumia maji ya pampu ya mkono. Hawa nao watalipaje? Anasema hawa watalipa kwa shilingi 20. Tuwapigie makofi mengi sana RUWASA. Pamoja na kutoa bei elekezi, mwisho wa siku kule katika miradi yetu tuna jumuiya zetu za maji. Ni muda muafaka sasa wa kuziita, manake wengine zipo jumuiya lakini hawajui kwanza hata wanawajibika kwa nani. Wajue kabisa kwamba kuna taasisi inaitwa RUWASA na wanatakiwa wajibike kwenu, lakini pia muelekeze yale ambayo umeelekeza, muonyeshe namna ya kuyatekeleza haya.